Kwa jina naitwa Aishen Kalumna.
Kwa majina naitwa Diana Mutabazi, ni mtoto wa kike wa pekee wa familia ya Mr. Mutabazi na ni mtoto wa kuzaliwa watatu. Ni bachelor holder wa Public Relations and Marketing wa St. Augustine University na ni mfanyakazi wa Kagera Sugar kitengo cha projects.
Oh, na, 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 na. B-boy B. Na vile unanikoshaga na data mwenzako.
Ilikuwa mwaka 2016 ambako bibi harusi alikuwa ameajiriwa katika kiwanda cha sukari Kagera Sugar. Baada ya kumaliza interview, mimi wakati huo sikuwepo kazini, ila siku anakuja kufanyiwa orientation nilikuwepo mimi, na mimi ni safety officer. Nilikabidhiwa huyu dada niweze kumfanyia orientation ya kiwanda kwa ujumla.
Historia fupi ya mimi kukutana na Mr. wangu ni kwamba nimemkuta kazini na ndo mtu aliyenifanyia induction. Siku ya kwanza nimekuja kazini hapa, kanifanyia, alipewa yeye kazi ya kunifanyia induction. Ndo induction ile kukuonyesha mazingira ya sehemu ya kazi, kila kitu kinachoendelea kazini, alikuwa ndo yeye. Na alikuwa ananifanyia induction, kwa kweli kuna ile feeling nilikuwa napata ambayo sijui ilikuwa inatokana na nini.
Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one and my life had found its missing piece.
Tulivyokuwa tunafanyia induction, tunafanya ofisi moja, anakuja ofisini kwangu, ule ukarimu wake, anakuja nikimuuliza kitu ananisaidia, nikifanya hivi ananifanyia, yani nisaidie hiki faster, nisaidie nifanyie hiki anafanya. Yani nikatokea kuona kwamba is the right person kwangu. Alafu
Kwa hiyo ni kama mimi ndo nilimpokea wa kwanza kazini. Nilimwonyesha mazingira, nilimfanyia induction, lakini pia niliporudi nyumbani na nilipokuwa naishi nikakuta tunaishi sehemu moja. Tulikuwa tunaishi sehemu inaitwa Artizani. Artizani nilikuwa naishi room number G8, then yeye anakaa room number G7. Basi tukawa marafiki, muda wote tunakuwa wote. Bahati nzuri ikifika likizo au weekend tunaenda wote nyumbani. Muda wa kurudi kazini Jumatatu tunarudi wote. Basi Mwenyezi Mungu akatuunganisha, tukaelewana, tukaanzisha uchumba mpaka leo hii tunatarajia kufunga ndoa.
Kizuri zaidi akani approach. Na mimi nikasema hivi, kwa nini nakataa? Wakati vitu vingi ambavyo naona anavifanya perfectly kati mimi ni rafiki. Sasa je, nikiwa mpenzi itakuwaje? Na nilivyokuwa mpenzi naona kama imezidi mpaka nahisi kama vile hivi ni mimi nimepata hivi vitu kutoka kwa huyu kaka au naota.
Darling, I will be loving you till we're 70. Baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways.
Najisikia furaha sana kwa sababu Diana ni mwanamke ambaye ni mwelewa, mwanamke mcha Mungu, amenibadilisha maisha, amenibadilisha sana. Kwa hiyo nafurahi sana kuwa naye.
Lakini otherwise na enjoy sana. Yaani namuenjoy sana. Ni kadri ninavyozidi kukaa naye naona nampenda zaidi. Mambo mapya najifunza kutoka kwake. Namwahidi kumpenda, kumheshimu, kumtii na pia namwahidi kwamba hatokaa ajutie kuwa na mimi. Then kingine nachomuomba, napenda tuwe na ushirikiano. Namuomba tufanye mambo ya maendeleo mimi na yeye. Mwenyezi Mungu akibatisha kutupatia watoto waweze kwenda kwenye mienendo yetu. Lakini pia kingine nachomuomba tuwe watu wa kusali. Tuombe sana. Nina imani mimi nimekulia kwenye mambo ya dini. Kwa hiyo na imani swala la dini litatufanya sisi tuendelee zaidi na zaidi. Kwa hiyo namuomba na namuahidi tupendane, tusichokane. Changamoto zozote zile tunazopitia tukabiliane nazo, atambue kwamba ni mimi na yeye, ni yeye na mimi, hakuna mwingine zaidi ya Mungu.
Dada huyu nimekabidhiwa akiwa mzima, hana kovu hata moja, amelelewa katika maadili ya dini. Naahidi kwamba nitakaa naye, nitamtunza, nitaendelea kumlea kama wazazi wake walivyokuwa wanamlea, na nitamtunza, nitahakikisha anakuwa salama akiwa mikononi mwangu.
You will forever be my always. Cake of my birthday, direct of my always. Baby, you turn sad days to be holiday. Wendo kiboko ya chunu sina harara, we zaidi yao. Sura yako hata ukitoka kulala bado zaidi yao. Basi kata taratibu kiuno, kiuno.
Upande wa wazazi wangu nawashukuru sana kwa kunipeleka shule na kunipa maneno mazuri mpaka nikafaulu, nikafanya mitihani yangu, nikapata maisha mazuri. Kwa kweli nawashukuru sana wazazi wangu. Nawashukuru sana mama yangu, baba yangu, nyote nawapenda, kaka zangu, Joakim, Boniface, Aidan, Dennis, Johannes, love you so much. Na pia kwa upande wa wazazi wa mume wangu ni marehemu wote. Mungu awalaze mahali pema peponi. Naahidi nitachukua baadhi ya nafasi ambayo walikuwa wanaifanya kwake yeye ili asione hilo pengo. Lakini marafiki zangu wana high class, hi, wana kikundi Kagera Women, Sayari, wote wale wapendanao, jamani nawapenda sana. Marafiki zangu wote wa Bukoba nawapenda sana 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 sana. Ndugu zangu, mama wadogo zangu, ndugu zangu, marafiki, mashangazi, baba wadogo, bibi, babu. Kwa kweli nawapenda sana sana. Mnajua hilo, wajomba zangu nawapenda sana sana. Ikiwemo mjomba Poroje, mjomba Charles, mjomba Evod. Hai, mimi nawapenda sana sana sana. Na mwisho kabisa baba D na mama D nawapenda sana, na mpenzi wangu Ashen, nakupenda.
Labda shukrani kwa wanakamati wa maeneo, unawaambia nini?
Wanakamati wote wa Kagera Sugar mliofanikisha hii sherehe yetu, mmehangaika sana najua kwa ajili yetu, ni kwa upendo uliotoka moyoni mwenu. Sisi tunashukuru sana. Yaani hatuna budi kusema kwamba tunashukuru, mmetubeba. Tunaomba muendelee hivyo hivyo na kwa wengine. Na tunawapenda sana, tunaombea kwa Mungu aweze kuwabariki. Muwe na moyo huo huo. Tunashukuru sana sana sana. Nelson, nashukuru sana.
Labda neno jingine chochote ambacho nahisi hujakiongea.
Okay, kuna wanakamati wa kamati ya baba yangu ambao na wenyewe walinifanyia send off nzuri sana. Nawashukuru sana wote. Wote, hata kama hawakufanikisha kuja kwenye hii harusi, lakini kuna baadhi watakuwepo kama kina Dr. George. Nashukuru sana sana. Mmemfanya babangu awe na faraja sana. Nitaombea tu kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo zawadi tosha ambayo inaweza ikawafaa. Na kwa wengine wote nawapenda sana. Mwah.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wazazi wangu ambao washatangulia mbele haki. Baba yangu mpenzi Mzee Charles Karumuna na mama yangu mpenzi Alfonsina Karumuna. Naomba Mungu awapumzishe kwa amani. Nawashukuru kwa kunilea katika maadili mema, Mpaka leo hii nimekuwa mtu mzima, nimeweza kuanzisha familia yangu.
Sasa wanakamati unawaambia nini?
Wanakamati kwa ujumla nawashukuru sana kwa ushirikiano walioonyesha takribani miezi mitatu, kwa sababu tumeanza maandalizi haya tokea mwezi wa 3 mpaka leo hii ni kama miezi mitatu. Wameshirikiana nami bega kwa bega, nawashukuru sana kwa michango yao walipotoa. Mwenyezi Mungu awasaidie. Ningependa pia kuwashukuru wakwe zangu Mzee Claudian Mtabazi na Mama Rusia kwa kunikubali niweze kumuoa binti wao ambaye ni binti wao pekee. Kwa kweli nawashukuru sana, naomba Mwenyezi Mungu awajalie maisha marefu. Asante.